Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine, muda mwingine unakutana nami mtangazaji wako Ismail Muhammad ndani ya chaneli yako bora kabisa Bukko Media. Kipindi hewani ni Street Quiz. Tunakuuliza maswali, ukipata kama kawaida ni zawadi, ukikosa unapewa elimu. Na swali letu la leo linauliza hivi: ni sahaba gani ambaye ataingia peponi bila hata kusujudu, au ambaye hajawahi kusujudu, kwa maana hajawahi kuswali? Najua unashangaa ni nani. Ni kawaida kukupa jibu, lakini leo hebu ungana nami hatua kwa hatua tujue unalolijua wewe ndilo hili, kisha jibu utalisikia. Nifuate tuongozane. Asalamu alaykum Sheikh.
Waalaikum salaam, vipi?
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwema?
Kwema.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Bukko Media. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Siraja Saidi.
Hassan Saidi.
Siraja Saidi.
Siraji, sogea hapa kidogo. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi ya noti baba. Ukikosa elimu bure.
Yaani maswali gani labda? Mimi sija.
Ndo linakuja swali.
Ehe.
Tutajie jina la sahaba ambaye hajaswali hata swala hii
Moja.
na anaingia peponi.
Hilo swala kwangu mimi bado sijalitambua.
Hilo bado hujalijua.
Sijalijua.
Ila mengine unayajua.
Lakini nayajua.
Wewe umeoa?
Hapana.
Hujaoa.
Yes.
Mbona umekimbia haraka?
Kutokana na hilo swali lako najua sijawahi kulijibu wala sijawahi kuulizwa.
Basi ni nakupa swali rahisi sana.
Ongea.
Haya basi, ukimaliza kula unasoma dua gani?
Ukimaliza kula unasema Unasema bismillah, ukimaliza alhamdulillah.
Maana yake kula unakula. Ukimaliza alhamdulillah.
Yes.
Kumbe uko vizuri.
Yes.
Hilo la saba tu.
Niko clear. Yeah, niko clear.
Kwani kupa lingine pia unajibu?
Hebu ongea kwanza nikusikilize. Ongea nikusikilize.
Nitajie swala yenye rakaa tatu.
Raka tatu. Ambao ni swala tu au kama ni nini?
Swala yenye rakaa tatu kama ipo.
Mambo ya swala mimi najua nguzo tano tu.
Yenye rakaa tatu kama ipo, ipo haipo?
Hiyo haipo bwana, sipo.
Ndugu yetu anasema swala yenye rakaa tatu haipo. We uswali kabisa.
Mimi najua swala tano tu. Nguzo tano naweza nikakutajia.
Swala tano. Ila swala yenye rakaa tatu hamna.
Raka tatu sijajua bado. Maana ongea kitu kilichokuwa cha kweli.
Swala magharibi na rakaa ngapi?
Swala moja
Hebu njoo tusikie ndugu yetu.
au mbili.
Bwana njoo. Mbona anakimbia?
Swala magharibi, sio moja.
Ina rakaa moja.
Swala magharibi na rakaa mbili.
Mbili.
Kuna magharibi,
Magharibi rakaa mbili.
alafu kuna magharibi tena ambayo ni ya kesho yake. Hiyo
Magharibi tena kesho yake ambayo inakuwa rakaa ngapi? Mbili na yenyewe.
zinaendelea.
Zinaendelea mbili mbili.
Yani zinaendelea.
Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo Manzese.
Manzese, una swali?
La swali.
Magharibi huwa mnapiga mbili mbili, alafu siku nyingine moja moja.
Magharibi ila moja. Magharibi moja, alfajiri moja.
Sheikh wetu anakuambia magharibi moja.
Alasiri.
Msikiti gani una swali? Unacheka. Unacheka. Umefurahi sana.
Misikiti mingi tuna swali bwana.
Misikiti anaoswali wanapiga magharibi moja, alfajiri moja.
She, sina maana hiyo.
Una maana gani?
Kuswali unaswali muda wote.
Mimi simaanishi kwamba eti uswali muda, kuswali ni muda wote. Haya bana. Sheikh, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Njoo bana, kwani tafadhali njoo bana.
Fadhali
Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fabian, jina tofauti kabisa.
Wewe umebadilisha jina baada ya kuona kamera.
Hamna, sio kweli.
Kuna fedha.
Sawa, fedha iko, lakini za kutokana na maswali yenyewe makubwa nimeyasikiliza sija.
Mpenzi mtazamaji, ndugu yangu kaamua baada ya kusikia swali kaamua kuitwa Fabian.
Hamna, jina langu ji.
Haya bana, asante bwana.
Sio.
Sheikh, nilikwambia nitakupa jibu, nakupa jibu.
Yes.
Yule anaitwa Amru bin Thabit, sawa?
Yes.
Amru ndio sahaba ambaye amefariki na ataingia peponi.
Bin Thabit.
Sasa kwa sababu gani hajaswali na anaingia peponi? Alislimu, alivyoslimu tu kulikuwa na vita, akaenda vitani akafa shahidi kwenye vita, sawa?
Ndio.
Wewe ulikuwa unalijua hilo?
Basi nijue ndo mara kwanza.
Endelea kuangalia Bukko Media.
Okay.
Bwana, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Kheri kwema.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Bukko Media. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Ali la Shehe kutokea.
Toa sauti kidogo bwana.
Naitwa Ali la Shehe.
Haya, kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha bana, sawa? Ukikosa unapewa elimu, sawa?
Sawa.
Swali letu la leo linasema hivi: tutajie jina la sahaba ambaye hajasujudu, yani kwa maana hajaswali hata swala hii.
Na ataingia peponi? Kama unamkumbuka hivi.
Kama anakuja.
Toa sauti kama unamkumbuka.
Kama anakuja hivi.
Kama anakuja, kama anatoka. Bwana Yasin, kama inakuja kama inatoka, hujampata?
Sijampata.
Hebu njoo tumsikilize na huyu. Huyu hapa, huyu shekhe. Bana, salamu alaikum. Vipi hali?
Alhamdulillah.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Mubaraka.
Bwana Mbarak, sogea hapa gari hili bwana. Hatari kwa afya yetu. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa bwana Mbarak?
Inshallah, inshallah.
Na zawadi yenyewe ni fedha bwana.
Inshallah.
Jua sunaliona lilivyokali.
Sawa, inshallah.
Swali letu la leo linasema hivi. Tutajie sahaba ambaye hajaswali hata swala hii, afu anaingia peponi.
Hapana shehe. Hapana shehe, sifahamu.
Hapana, ufahamu au hutaki?
Sifahamu shehe kweli.
Hata kidogo.
Sifahamu kwa kweli.
Sasa wewe nikuulize kitu gani ndo unafahamu? Au chochote?
Uliza swali lingine maana Hapana bado shehe.
Haya, wewe si umeoa? Bado hujaoa? Unasubiri nini?
Bado shehe.
Ila leo umelala.
Leo nimelala.
Na umeamka.
Naam shehe.
Basi nisomee dua ya kulala.
Mimi nasoma Ayatul Kursi tu shehe wangu.
Unasoma Ayatul Kursi peke yake?
Ayatul Kursi na sura zile Falak zote. Falak na Binasi zote zile na zinanelewa.
Basi mimi kwa kuwa nimekwambia nitakupa elimu na kutajia jina la huyo sahaba, sawa?
Ndio.
Anaitwa Amru bin Thabit, sawa?
Amru bin Thabit.
Bana, umepata elimu hujapata?
Nimepata elimu shehe.
Unawaambiaje vijana umuhimu wa kusoma dini?
Muhimu sana kusoma dini kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba elimu ndo ufunguo katika, yani ndo njia ya mtu kujua anachokifanya. Unaelewa, pasipokuwa na elimu mtu atakuwa kama mjinga. Maana akasema liyastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, kwamba hawafanani wale waliokuwa na elimu na wasiokuwa na elimu. Kwa hiyo elimu ni jambo bora sana kwetu sisi Waislamu.
Bana,
Yatupasa kuizingatia na kuitafuta popote, haijalishi umri na haijalishi muda gani ambao utakaonaniliwa. Hata ukichukua dakika 10 tu kwa ajili ya kujifunza dini, basi inapendeza sana. Hivyo. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu, tafuteni elimu.
Bana, asante sana.
Shukrani sheikh.
Inshallah. Na mpenzi mtazamaji, bado tunamtafuta nani atatupa jibu. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa tunapeana elimu.
Shehe wangu nawahi shehe.
Kidogo shekhe.
Nawahi shehe wangu.
We kiumbe wa Allah, mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali letu rahisi kabisa.
Naam.
Haya, tuangalie kamera. Swali letu linasema hivi.
Nawahi shehe wangu.
Sasa wewe umeniambia naam tena unawahi. Swali rahisi. Dakika moja tu. Swali letu linasema hivi. Tutajie jina la sahaba ambaye hajaswali hata swala hii, alafu anaingia peponi.
Shehe wangu naomba niende.
Baada ya kusikia swali unaomba uende.
Hapana, sio baada ya kusikia swali shehe wangu.
Vipi hali?
Safi.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Unaitwa nani?
Musa.
Bwana Musa.
Yeah.
Musa Abdallah.
Musa Rashidi.
Musa Rashid. Kina Musa huwa mtuangushi. Kipindi hewani ni Street Quiz, unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu, sawa? Swali letu la leo linasema tutajie jina la sahaba ambaye, jina tu, ambaye hajasujudu, kwa maana hajaswali hata swala hii, afu ataingia peponi.
Shehe. Sasa mbona swali gumu shehe?
Swali gumu.
Ndio.
Kwani inawezekana kuingia peponi bila kuswali?
Haiwezekani.
Sasa huyo sahaba ataingia na hajaswali hata swala moja.
Hawezi kuingia.
Umemtoa?
Nimemtoa ndio kwa sababu hajaswali.
Wewe ndio umemtoa.
Ndio hajaswali.
Kwani wewe ndio unaingiza watu peponi?
Hapana. Yaani kwamba ni kitu ambacho kinachoongeleka ni sahihi.
Yani lazima uswali.
Lazima uswali.
Bana wewe umekosa.
Sawa.
Nikupe elimu?
Ndio.
Sasa kama nakupa elimu utanipa buku.
Sasa buku sina.
Haya, jibu lake bwana yupo, anaitwa Amru bin Thabit. Anaitwa nani?
Amr bin Thabit.
Kwa nini ataingia bana? Huyu sahaba alislimu. Wakati wanaslimu kulikuwa na vita, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo akaenda moja kwa moja wapi?
Vitani.
Vitani.
Alivyoenda vitani, sawa?
Ndio.
Alivyoenda vitani akafia huko huko moja kwa moja, akafa shahidi, sawa?
Ndio. Ndio.
Haya. Asante bwana.
Asante.
Sheikh, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam.
Vipi hali Sheikh?
Safi safi.
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Muhammad Ali.
Eh?
Muhammad Ali.
Sheikh Saman, tuangalie kamera kidogo. Tuangalie kamera huku kidogo. Sheikh, kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali ukipata unapata zawadi ya fedha, ukikosa tunapeana elimu. Sawa bwana?
Ah.
Swali letu la leo linasema tutajie sahaba ambaye ataingia peponi bila kuswali. Hajaswali hata swala moja.
Ah, huyo simjui shehe wangu.
Umjui?
Eh.
Kwa hiyo maana yake nikupe jibu.
Nipe jibu.
Anaitwa Amru bin Thabit.
Amri bin Aha.
Thabit. Ulikuwa unajua hiyo?
Nilikuwa sijui.
Ah, sasa unatazamwa na vijana wengi, waambie umuhimu wa kusoma dini yako.
Ni kuitambua dini yao na kumjua Mwenyezi Mungu na kumcha Allah.
Bana, umesema unaitwa nani?
Muhammad Ali.
Muhammad Ali, shukran.
Haya, asante.
Ah, inshallah. Vipi Ali?
Safi.
Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani?
Naitwa Idrisa Said.
Idrisa Saidi. Vipi kazi?
Safi. Maana Januari kushachangamka, waroenda kula sikukuu washarudi, bidhaa ambao waliweka magari kando kwamba wale sikukuu washarejea, wale ambao wakulima nao sasa hivi wanatoa bidhaa.
Kipi?
Kwa hiyo mji ushachangamka.
Haya. Kipindi hewani ni Street Quiz, unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa nachukua bamia.
We uliza tu.
Swali letu linasema tutajie sahaba ambaye hajaswali hata swala hii moja na ataingia peponi.
Huyo atakuwa Nabii Isa.
Nabii Isa. Hivi Nabii Isa maarufu nani vile?
Anajulikana kwa jina la Yesu.
Yesu.
Hawa wazungu wanamuita Jesus.
Jesus.
Yes.
Hajaswali huyu
Hajaswali.
na ataingia peponi.
Naam, naam.
Ndugu yetu Bwana Idrisa anakuambia huyo atakuwa ni nabii nani?
Nabii Isa.
Nabii Isa. Una uhakika? Kabla sija nikupa zawadi watu wasione kama nimependelea.
Na uhakika.
Ah, hii umesoma kabisa.
Kwa ufahamu wangu na nilichokisoma ndo na uhakika huo.
Bana, wewe umekosa.
Basi kama nimekosa atakuwa sio yeye.
Ah, atakuwa nani?
Mimi sijui mwingine zaidi ya yeye.
Ah, basi mimi nakupa elimu.
Basi naomba nipe elimu.
Huyu anaitwa Amru bin Thabit. Amru
Amru bin Thabit.
ndo sahaba ambaye alislimu. Alivyoslimu akasikia vita, akaenda na mtume wapi? Vitani.
Vitani.
Sawa.
Sawa.
Alipofika vitani akauliwa kwenye vita, kwa hiyo akafa kama shahidi.
Sawa sawa.
Hiyo ilikuwa nalijua.
Nilikuwa sijui.
Anipe zawadi yangu.
Hapa sasa.
Nipe.
Hapa najerwa.
Sawa, nachukua.
Sawa.
Shekhe amenipa jero bana, shukrani sana, ila hapa jero lako bana.
Shukrani.
Aendelea kufuatilia Buko Media.
Haya haya. Asante.
Haya. Mama, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Salama.
Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani mamangu?
Naitwa Amida Yusuf.
Amina Yusuf. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi ya bahasha nono kabisa, inayojitosheleza hadi nauli, lakini ukikosa unapewa elimu. Sawa mamangu?
Mhm.
Swali letu la leo linasema hivi, tutajie sahaba ambaye hajasujudu, kwa maana hajaswali hata swala, alafu ataingia peponi.
Mm. Eh, jamani.
Hilo unalokuna sikio, labda kichwa ndo makumbukumbu hivi,
Oh, nimeshasahau.
ila unamjua.
Nakumbuka kumbuka.
Ah, basi nitajia hata jina moja tu, nitamalizia la pili.
Mm. Kichwani network busy.
Kichwa network busy. Ah, mashallah, kichwa chako kina network. Ah, mama bana, kichwa chake kina network afu iko busy. Basi mimi nakupa elimu.
Mm.
Anaitwa Amru bin Thabit. Sawa sawa. Ulikuwa unalijua hilo mama?
Nilikuwa nimelisahau.
Haya, sasa kuna anayekutazama, binti, kijana, mtoto, una lipi la kumwambia kuhusu umuhimu wa kusoma dini yake?
Tusiache kusoma jamani. Tuendelee kujifunza kama hivi, wengine tumeshasahau kwa ajili ya kuacha kusoma dini.
Mama yetu anasema tusome. Sasa mimi nakuuliza swali la mwisho. Sisi hapa bana leo mdhamini wa kipindi chetu ni wasafirishaji bora wa Manning Nice, unawajua?
Najua. Ehe.
Huduma zao unasemaje?
Ziko vizuri kwa kweli. Mimi mwenyewe nimekuja hapo hapo.
Umekuja hapo hapo. Basi wewe ungepata leo swali huenda hata ningeambia kusafirishe bure sababu ndo wadhamini wetu.
Wow, ndio hivyo.
Haikuwa bahati yako.
Haikuwa riziki yangu.
Una lipi la kumwambia mtu anayetaka kusafiri kuhusu Manning Nice?
Jamani, tusafiri na Manning Nice. Mimi mwenyewe nalipenda. Kila safari zangu zote naenda na Manning Nice.
Asante sana. Na leo unasafiri kwenda wapi au leo unatuma
Nimekuja kukata tiketi ya kwenda Mwanza.
ya kwenda Mwanza? Haya, asante sana.
Asante.
Haya. Vipi hali?
Safi.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Buko Media. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Athumani.
Athumani hapa ni mfanyaji kazi wa hapa au unasubiri nini?
Kuna mzigo nimekuja kutuma hapa.
Kutuma basi gani?
Mining Nice.
Manning Nice. Bana, wewe leo una bahati gani? Maana Manning Nice ndo wadhamini wa kipindi chetu cha leo Takbir.
Allah.
Wewe bana, nitakuombea hata mzigo wako tumwe bure. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa bana?
Sawa.
Swali letu la leo linasema tutajie sahaba ambaye haja swali au haja sujudu, haja swali hata swala hii moja, alafu anaingia peponi.
Swahaba ambaye hajaswali. Shehe, unajua swahaba kitu kikubwa, alafu ambaye hajaswali ameingia peponi, labda atakuwa ni mtoto wake na Mtume watatu.
Mtoto wake na mtume watatu.
Ndio watatu.
Mtoto wake na mtume watatu ndo sahaba.
Ndio huyo huyo.
Ndugu, umesema unaitwa nani?
Athumani.
Athmani anasema huyo atakuwa ni mtoto wake na mtume ndo sahaba ambaye aswa. Kwani watoto wake mtume anaruhusiwa siswali? Kwa masahaba ni watoto zake mtume.
Swahaba. Hebu
Nimekuchanganya au mzigo ule hujautuma bado?
mzigo bado kwanza.
Sasa bana wewe umekosa. Mimi nakupa elimu.
Naam, nipe elimu shehe.
Bana, huyu anaitwa Amru bin Thabit. Amru wala sio mtoto wa mtume.
Bin Thabit.
Sawa bwana?
Sawa.
Wewe ulikuwa unalijua hilo?
Nilikuwa silijui shehe wangu.
Sasa bado unajiuliza vipi vipi ataingiaje bila kuswali? Ni kwamba alislimu akaenda vitani, baada ya kwenda vitani akafia huko huko. Sawa?
Sawa shehe.
Endelea kuangalia Buko Media.
Shukrani.
Na mpenzi mtazamaji, hapa tuko katika ofisi ya Money Nice, miongoni mwa kampuni bora kabisa za usafirishaji na sehemu salama kutuma mizigo yako, na ndio wadhamini wa kipindi chetu cha leo. Humu ndani kabla hatujajua wanaenda wapi, usafiri wao ukoje, wanafika wapi na wapi, kutuma mizigo wanatuma, kuna wafanyakazi na mashallah huduma zao ni nzuri. Lakini kama kawaida, kwanza tuwaulize maswali ili huko alipo ndugu yetu Bwana Rajab ajue huko ofisini dini ipo. Asalamu alaykum.
Wa salaam.
Usikimbie bwana. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Buko Media. Unaitwa nani?
Naitwa Alfa Haji. Naitwa Alfa Haji, natokea Manning Nice Urafiki hapa.
Haya, ofisi ya Manning Nice. Bana wewe hapa kwanza unahusika na nini kabla sijakuuliza swali?
Mimi nahusika na parcel na mizigo.
Parcel na mizigo.
Ndio.
Sasa bana, kwanza Manning Nice sijui kama ulikuwa unajua ndio wadhamini wa kipindi chetu cha leo, sawa?
Ndio, ndio.
Kipindi hewani ni Street Quiz. Maswali, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu, sawa?
Ndio. Ndio, ndio.
Swali letu la leo linasema tutajie sahaba ambaye hajaswali hata swala hii moja afu ataingia peponi.
Swahaba ambaye hajaswali swala hata moja afu ataingia peponi.
Na mimi ninakuhakikishia hii ukipata nakupa zawadi, na hapa tulipo bosi anatuangalia, nitamwambia akupe zawadi.
Kwa maana hiyo tunamaanisha swahaba ambaye alifia jihadi na akatunukiwa pepo, si ndio?
Sasa hayo maelezo, jina lake
Jina lake limenitoka kidogo.
Jina limekutoka, ila umekuja ndipo huko huko.
Ndio, alifia jihadi akatunukiwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akambashia akasema huyu ni wa peponi.
Akambashiria pepo.
Bana ndugu yetu, umesema unaitwa nani?
Khalifa
Khalifa kutokea katika ofisi ya Manning Nice. Hawa ni wasafirishaji wa abiria pamoja na parcel. Moja ya kampuni maridhawa ametuambia sahaba huyo kitendo hichi kilitokea wapi, lakini jina tu ndo ameshindwa kulitaja. Bwana huyu anaitwa Amru bin Thabit. Anaitwa Amru
bin Thabit.
Bana, hiyo ulikuwa unalijua?
Nilikuwa nalijua, sema limenitoka kidogo.
Limekutoka mambo mengi.
Ndio.
Unaanza paseli tu kuzituma.
Hapana.
Yaani ukilala ukiamka Manning Nice.
Hapana.
Sasa baada ya kuwa mimi nakupa nafasi. Umeniambia wewe ndo unasimamia kitengo cha paseli, mizigo kutuma.
Na mizigo.
Naomba umkaribishe Mtanzania popote alipo. Akitaka kutuma mizigo yake Manning Nice, unamhakikishia nini na wapi, mikoa gani mnafika?
Bwana ndugu abiria yeyote ambaye anataka kutuma mizigo, kusafirisha mizigo paseli kubwa na ndogo, tunatuma kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara, Masasi, Tunduru, Songea, naenda Babati, Dodoma kila siku. Mzigo unafika kwa wakati na unafika ukiwa uko salama bila kupata shida yoyote wala kucheleweshwa kwa aina yoyote. Karibuni Manning Nice. Ofisi zetu zipo sehemu mbalimbali, ila hapa ni ofisi ambayo iko Urafiki. Hapa Big Blaza ndio tunapatikana hapa kwa huduma kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kila siku tuko hapa Manning Nice.
Naam, ndugu watazamaji, naomba nikuhakikishie hata mimi mtangazaji wako Ismail Muhammad na bwana cameraman wangu ndugu yangu bwana Shuaib, bwana Yasin, lakini pia na floor manager wetu bwana Shuaib Padana, tunapotaka kusafiri huwa tunasafiri na Manning Nice. Nikuhakikishie ni sehemu salama kutuma mizigo yako, ni sehemu salama kusafiri na usafiri huu. Bado kuna dada ametukimbia hapa, nahisi yule dada ametukimbia, yeye ni nani hapa?
Hapa yeye ndo in charge.
In charge. Sasa ngoja tumtafute atuelezee walau trip zenu zinapoenda na huduma zenu, lakini naye tumuulize swali. Hapa ni Urafiki Big Brother na niko ofisini kwao baada ya kujua huduma zao upande wa parcel ukitaka kutuma mzigo wako, lakini hivi sasa naye miongoni mwa madada au wadada wakarimu ambao wametuhudumia vizuri tulivyofika hapa. Sasa nataka atuelezee safari zao, ubora wa huduma zao, ili wewe ambaye utakuja kupanda basi hili, utakuja kusafiri nao kutuma mzigo wao, basi ujue mimi napata kitu gani na gani. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Dada Asia, tuambie wewe ni nani hapa na unamwambia nini mtazamaji anayekutazama hivi sasa? Nyie kama wadhamini wa kipindi hichi cha Street Quiz, unamwambia nini kuhusu usafiri wenu? Unamhakikishia nini na mnaenda mkoa gani na gani na gani?
Mimi ni ajenti wa mizigo abiria. Magari yetu yanaenda kusini, Mtwara, Masasi, Tunduru, Songea, Babati, Kondoa. Magari ya Songea ni VIP na zake ni bei rahisi, na mizigo pia tuna
Yaani unaposema VIP ni ile siti ya kujimwaga mwaga, yaani mtu anakaa kama yuko kwake.
ndio luxury.
Manake hii huipati kokote zaidi ya Manning Nice. Naam.
Na alafu kuhusu mizigo tunachaji kwa bei rahisi kabisa na inasafirishwa kwa uhakika, inafika kwa uhakika.
Na usalama wa mizigo ni mzuri.
Mzuri kabisa.
Haya, sasa swali langu nakuuliza, je, mfano mtu akichelewa muda huwa mnamsaidiaje?
Kabla kwanza hajachelewa, tunapokata tiketi tunatoa maelekezo kabisa. Akijihisi anachelewa, namba zipo kwenye tiketi, apige nusu saa kabla au lisaa kabla. Na kabla gari haijaondoka, wanaangalia abiria wote wako sawa. Kama wako sawa, wanapiga simu ili wajue abiria ana shida gani. Labda ana shida, anaweza kumsubiria kuanzia dakika 10 mpaka 15. Hajafika gari linakuwa limeondoka.
Mpenzi mtazamaji, nikuhakikishie jambo hili hutolipata popote zaidi ya Manning Nice.
Hii kwangu pia ni surprise. Tumezoea kusikia watu walalamika, nimeachwa, nimekimbiwa, lakini kumbe hawa baada ya muda kufika, kabla gari kuondoka, wao huanza kwa kupiga simu. Nikuhakikishie kama mtangazaji wako, hii ni sehemu sahihi, hii ni sehemu salama ya kusafiri nayo, ya kutuma mizigo yako. Una lipi la mwisho la kuambia Watanzania kuhusu kampuni yako?
Mimi nawakaribisha tu waje wafanye biashara na sisi, wasafiri na sisi, watume mizigo yao.
Ni lazima mtu akitaka kusafiri na nyie aje ofisini au kuna njia online ya kukata tiketi?
Kuna njia online ya kukata tiketi. Sio lazima aje ofisini.
Okay, unaweza kutupa namba za mawasiliano za ofisi yenu au ofisi yote ili mtu apige simu bana nikatie natuma hela?
Ndiyo. Sifuri, nizitaje namba?
Sawa.
0688449907, namba ofisi ya Urafiki.
Mpenzi mtazamaji, nadhani hapo tumemaliza kujua kuhusu Manning Nice. Lakini kama kawaida yangu lazima nipenyeze jambo langu. Kipindi hewani ni Street Quiz, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sasa agent, nataka niangalie yumo bana. Sisi tuna swali. Swali letu la leo linasema hivi: tutajie sahaba ambaye hajasujudu, kwa maana hajaswali hata swala hii, na ataingia peponi.
Sahaba ambaye hajasujudu?
Hajaswali. Ukipata na kuachia zawadi hapa hapa.
Hapana, siliwezi.
Uwezi, kwa maana hujamjua.
Sijamjua, ndio.
Wewe bwana. Hujamjua kweli?
Inatosha.
Inatosha. Bana anasema inatosha kwa leo, sahaba hajamjua. Basi mimi nakwambia anaitwa Amru bin Thabit. Anaitwa nani?
Amri.
Amru bin Thabit. Unaweza sema nipo ndani ya nyumba yangu, unaweza sema nipo sebuleni kwangu, lakini hapana, nimejimwaya kwenye basi bora kabisa la Manning Nice. Mpenzi mtazamaji, tukumbuke kipindi hewani ilikuwa ni Street Quiz, na swali letu la leo kwa faida yako mtazamaji lilikuwa linasema ni sahaba gani ambaye ataingia peponi hali ya kuwa hajawahi kusujudu, kwa maana hajawahi kuswali? Si mwingine ni Amru bin Thabit. Amru bin Thabit kisa chake ni maarufu sana, ambaye alislimu siku ya vita, akaenda akapigana vita, akafa kama shahidi. Kisa hichi ni maarufu sana. Sambamba na swali hilo, lakini pia ni washukuru wadhamini wetu wa kipindi chetu cha leo, si wengine ni kampuni ya Manning Nice, wasafirishaji wa abiria na mizigo, kampuni bora kabisa, kampuni mashallah ni nzuri. Ni kuhakikishie ukisafiri nao, ukituma mizigo kwao, hakika hutojutia kufanya hivyo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad, sambamba nami ulikuwa naye kameramani wangu bora kabisa wa siku zote, si mwingine ni Bwana Yasini Buko. Sambamba naye ulikuwa naye floor manager wetu, si mwingine ni Bwana Shuaib Padana almaaruf King Padana, ndiye alikuwa anatuongoza hapa na pale. Allah azidi kumlipa. Lakini nitoe shukrani za dhati kwako mtazamaji ulioacha mambo yako kukaa chini kututazama, ulio subscribe kwenye Buko Media. Endelea kutufuatilia, hakika utojutia. Endelea kusafiri na Manning Nice, hakika wao ndio watu sahihi kusafiri na wewe. Wassalamu alaikum.